Namshukuru Mungu maana nimemuona. Haleluya. Ilikuwa kuanzia ibada ya Jumapili, baba alivyosema kwamba upokee moto kwa ajili ya uamsho, lakini pia kwa ajili ya utumishi ulionao. Najuaga ilikuwa sijawahi kupokea nguvu ya kiasi kile. Bwana Yesu asifiwe. Wakati baba ametamka tu kwamba pokea moto wa huduma ulioibeba, nikaona nguvu imenirusha, nikawa naona watu mko chini, yani naona chini, nikasema au niwabebe wote? Yaani nguvu tu imeniinua, nikasema niwabebe wote hao watu humu ndani. Miguu ikawa inaishiwa nguvu kiasi cha kwamba hata siwezi kusimama vizuri. Ile tena Jumatatu huwa nina muda na Mungu hapa mida ya saa 2, nikawa naomba Mungu, naomba moto ushuke, moto wa uamsho kwa ajili ya huduma yangu. Kwa kweli moto ulishuka, nikawa nimeanguka. Nilivyoanguka mwili wote ukawa umeishiwa nguvu sana. Baadaye tena ile ibada ya Jumanne kukawa kama mtu wa Mungu anaambiwa kitu cha kiunabii kwa ajili yangu. Akawa anasema Mungu akufinyange kwa ajili ya utumishi ulioubeba. Sasa afadhali ya Jumapili na hiyo Jumatatu. Hiyo Jumanne sasa alivyosema tu Mungu akufinyange, ikawa naona sasa hii miguu mara inavutwa inafanywa hivi, inarudishwa hivi miguu. Yaani nikawa naona kuna vitu ambavyo Mungu ananifinyanga kwenye mwili wangu huenda kwa ajili ya huduma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli viungo vyangu vilifinyangwa kwa namna ambayo mimi siwezi kueleza kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini pia ni ubatizo mwingine kabisa ambao mimi toka nimeokoka sijawahi kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza hicho namshukuru Mungu, lakini pia nilikuwepo kwa maombi yale ya waimbaji ya usiku, napo ile hali ilirudi ya Mungu akawa anafinyanga vile vidole vyangu kiasi cha kwamba tuliokuwa nao nikamwambia jamani, sijui niwaite wanisaidie, lakini nikaona ni kama nitawasumbua. Baba yuko ndani, nawaza baba nimuite aje anisaidie. Moyo mwingine unasema sasa kama wewe Mungu anakupa hichi, ni ngumu kumuita mwingine akusaidie. Hata kama angekusaidia, angekusaidiaje yani? Kwa sababu kitu kinatendeka kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Akusaidieje? So nikawa nasema Mungu nisaidie tu sasa. Yaani hata hali ya kuomba ikaisha, nikasema wewe Yesu, Yesu, wewe, yaani mpaka nikaongea mpaka Kiswahili, jamani wewe Yesu, kiasi cha kwamba uniache tu sasa mimi, kwa sababu kila eneo la mwili lilikuwa linatengenezwa kwa nguvu ya ajabu sana ambayo sijawahi kuona. Nikakumbuka wakati ile nguvu ya Mungu inafanya kazi ya kuumba mifupa yangu tena, nikakumbuka kwenye lile bonde la mifupa mikavu kwamba Ezekieli Mungu alimwambia katabirie ile mifupa. Si kwamba ile mifupa sio kwamba ilikuwa imekufa, ilikuwa ni watu, lakini wale watu walikuwa bado hawajaumbwa kuwa jeshi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni watu ambao ni binadamu wa kawaida, Mungu alikuwa bado hajawatengeneza vizuri kwa ajili ya kusudi la Mungu. Lile neno liliponijia nikajua kwamba kulikuwa na mahali Mungu alikuwa anataka nifanye vizuri zaidi kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya hapo, ile kesho yake nikapigiwa simu na mtu wa Mungu akaniambia, Pastor, jiandae, tunaandaa mkutano mkubwa sana ambao hujawahi kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilishtuka nikasema, yaani hiki mtu wa Mungu amekizungumza kwa ajili ya mataifa kimeanza kufanya nini? Kimeanza kufanya kazi. Yule mtu wa Mungu ananiambia hivi mwezi wa 6, yaani hata kama uko Dar, hata kama uko wapi, mtumishi wa Mungu, tunaandaa mkutano ambao hujawahi kuhubiri. Haleluya. Kwa hiyo ninajua ubatizo wa Mungu huwa hauna kikomo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema ya kuwa mbele zake bila kuangalia mimi ni nani, mimi ni pastor, mimi ni mtu fulani, ila nataka Mungu aendelee kunitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo kwenye ibada ya Alhamisi, baada tena nikawa nimepokea nguvu, lakini Mungu akawa ananipush kwa ajili ya kuwekea watu mikono. Naamini kuna watu pia wameona Mungu katika Na ninaamini wengi zaidi wataona Mungu kwa sababu hicho ndicho Mungu ameniitia. Kwa hivyo mi namshukuru Mungu, Bwana,